Dokezo kwenye kitabu cha kiada. Nyenzo ambazo tutakuwa tunashughulikia, tunatumia katika kuendeleza shughuli hii nzima ni kitabu cha kiada cha mwanafunzi, na vile vile tumedokeza ukurasa. Tutatumia vifaa vya kidijitali, kwa mfano simu, katika kucheza kipande cha muziki ambao ni wa watoto. Kamusi kueleza maana ya istilahi mbalimbali ambazo zimetumika katika nyimbo hizo. Mpangilio wa kujifunza somo letu utakuwa linafanyika katika darasa, kwenye vikundi na hata katika kiwango cha mwanafunzi binafsi. Utangulizi, wanafunzi kutaja nyimbo mbalimbali ambazo wanazijua na ziwe ni za watoto. Somo litaendeshwa hivi. Hatua ya kwanza, wanafunzi kutaja, kutoa mifano hiyo tumesema, na kule umilisi ule the core competencies ambazo zitakuwa zinakuzwa ni kule kujiamini, kwa sababu anasimama mbele ya wengine na kutoa mifano hiyo. Hatua ya pili, kwenye makundi, wanafunzi wafanyeje? Waimbe nyimbo za watoto huku wakishirikisha ishara zile zinaitwa matumizi ya viziada lugha mbalimbali kwa kuchangamuka, kufurahia, na shughuli nzima hiyo itashirikisha ama itakuwa imekuza ushirikiano na mawasiliano. Hatua ya tatu, mwalimu awaelekeze wanafunzi katika kuimba ama kusikiliza. Sasa tungekuwa na wakati wa kutosha tungeweza kibao kimoja, lakini tutafanya hiyo nyanjani. Oh, mnakihitaji? Alright. Kwa hivyo kutakuwa mwalimu atawaelekeza jinsi ambavyo nakuelekeza sasa kusikiliza wimbo huo, kisha kutaja sifa mbalimbali. Mfano ni kama ifuatavyo. Haya. Najua vifaa hivi vya dijitali tena vina mambo yao.
Changamoto. Changamoto.
Changamoto zipo. Nafikiri ni katika somo pia, ili kwa sababu kutakuwa na changamoto.